Kila mwanaume anapenda mwanamke anapenda mechi, hata akuwe ni bishop, anapenda mwanamke anapenda mechi. Wachana na kamati ya roho chafu. Kama umeolewa na unasikia ati unaweza maliza wiki 3, mbona kama hajakustua huwezi mstua, hiyo ni emergency, unastahili hata kufast. Mungu arestore libido. Marriage ni mechi, wachana na kamati ya roho chafu. Mwanaume mwenye anajua unapenda mechi, hata kukucheat atakuwa anajificha, hata akipatikana anakana, kwa sababu hataki kukulose juu ya service. Mm? Kamati ya roho chafu unastukia kengine hata bwana akiwa mbali akawezi mstua. Eh? Ati ai mi wangu usipomstua hata mnaweza tomboa mwaka. My friend, unafanya nini kwa hiyo ndoa? Si utoke urudi kwenu. Nawaambia marriage ni mechi, wachana na kamati ya roho chafu yenye itakwambia sijui ni respect. Hujawahi ona mwanaume ameoa kama mwanamke mangaa, lakini kakienda anakaendea na wazee. Service, service. Stua huyo mtu wako, hata kama ako kazi, mstue, umpigie simu, umwambie babe, omba ruhusa, useme kuna emergency ukame home. Akifika unamwambia ni venye nimekumiss, nataka tupige mechi, ni venye nimeona sitangoja jioni. As in, mwanaume atafurahia sana akiona kabibi kangu kanapenda hii mambo. So huyu mwanaume hata kama atakonga nje, atakonga na respect hawezi kuonyesha eh, hujawahi ona mwanaume ameenda. Imagine kama umeolewa na bwanako anaweza piga mechi wiki mara tatu na huja notice amepiga. Kitu ya kwanza unastahili kujua hiyo mkebe ya yogurt uliwachia wapi, imefika wapi? Kama uko kwa ndoa na mkebe ya yogurt inaweza kuja imerambwa karibu yote na uwezi jua, we ushafail. Wachani kujifanya victim for nothing. Mwanaume hawezi piga mechi wiki mara tatu hata moja. Unapimanga hivi, unamwambia hii yogurt si kwenye nilibakisha. Jueni kupima, si ati nasema ati mkae na insecurity, but changamkia mtu wako vizuri. Ngoja usikie kamati ya roho chafu, huwezi chunga. Ah ah. Mwanaume mwenye unapeanga service vizuri, sisemi ati atakosa kuuma, anaweza uma once, asiume sana yes, hata kuonyesha kwa sababu anajua service yako ni more fire. Unastukia mwanaume amepiga mechi nje, anasikia ah, wacha nirudi kwa ile njini yangu ina nachangamkianga. Unajua si ati wanahanyanga. Saa zingine unastukia hata si ati mtu anahanya juu amenyimwa kwake. Saa zingine ni tamaa tu, lakini kama unampeanga vizuri na unamchangamkia viproper, bado atarudi kwako juu ya service. Ikifika place umeolewa na unasikia libido imepungua, saa zingine hata unastukia kuna family planning wanawake wanatumia zingine, libido battery shut down, connect charger. Sasa mwanaume si ataenda kuhanya? Kamati ya roho chafu itasema unafikirianga hiyo mambo tu, simfanye research. Mwanaume mwenye unachangamkia vizuri hata kukulose, ai, hata umpate na mtu atakana, hata ukimpata juu atasema ni kunguni walikuwa wanatoana, kwa sababu hataki kulose, kukulose juu ya service. Fanyeni hiyo research muone, service matters a lot.